Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, hapa ni Misri na hapa ni Suez, na kama kawaida tuko hapa kwenye apartment kubwa kabisa na mwamba kabisa huyu ni Pasi Milioni kuku wa Nyatiwi. Bana, tala.
Simba Nyatiwi. Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Niko Misri kwenye asili ya jina langu Moses, nimefarijika, nimefurahi, nipo ndugu yako wewe.
Umependeza.
Kama kawaida mambo yake hapa Kiza Pambakali, hapa Lampard Electronic chini kama unavyojua balozi wa Grant Care Tanzania Limited kakaangu.
Na Mama Samia juu mitano tena.
Kama kawaida Mama Samia Hassan Suluhu mitano tena. Kwanza nampongeza sana mama yetu Samia Hassan Suluhu. Misri kwa kweli sisi tumepokewa vizuri sana. Balozi wetu wa Tanzania tulimkuta nchini Misri Richard Makato.
Yes.
Kwa kweli Richard Makato, Major General Richard Makato, I say ni bonge moja la balozi, katupokea vizuri, katwendo vizuri, yani katufanyia vitu sisi ambao tunatoka zetu Dar es Salaam.
Ndio.
Major General Richard Makato, mama, mitano tena. Huyu balozi kwa kweli ni kipenzi kabisa cha Watanzania, ametukusanya Watanzania, tumependana, tumekuwa wetu letu moja, tumeipa nguvu support yetu, tumeshangilia kweli kweli, lakini ndio hivyo, mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Mama, tunakushukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea huku balozi wa Misri hapa Richard Makato, Major General. Big up brother, nimefarijika sana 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 sana.
Mtu wa maana sana ise.
Mtu wa maana mama, hongera sana mama yetu Samia Hassan Suluhu, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha pasi mingi mingi, pasi milioni mama yangu, mitano tena, pasi na chaka na yote. Nipo najua Grant Care unaelewa hilo swala, pasi na chaka na yote kakaangu.
Sadata kabisa. Bana, najua una enjoy sana Misri, lakini mbali ya kuenjoy, jana tulishuhudia mchezo, lakini wale Waarabu weupe sana.
Swadata swalila swala maana.
Ndivyo tu, gonga gonga zimekuwa nyingi sana. Ila kwa Mkapa kama kuna dalili mtu kiama kinatokea.
Wale yote kwa wote kaka, nachotaka tu nikuambie sasa, nataka niwaambie Watanzania wenzangu, mchezo wa mpira ni una matukio ya kikatili. Jana kama ulivyoona, sisi tuko uwanjani hapa Misri, ukiangalia kikosi chetu, wachezaji wetu wamejituma ile kisawasawa. Mchezo wa mpira naye pamoja na kwamba una vitu, una matokeo matatu nao, lakini unaendana na dua na sala. Wenzetu jana waliweka dua zuri sana kwa upande wao, tumekosa magoli mengi sana sana. Wale tulikuwa tunapiga mpaka goli 6 ambazo zilikuwa ziko clear kabisa. Kwa hiyo kama mimi nachotaka kuambia wana Simba zangu na Watanzania kwa ujumla wenye mahaba na timu yetu ya mpira wa miguu, hasa wale Watanzania wenzangu watu wa football, kitu cha muhimu sana sana ni kuweka dua sana na sala zetu.
Ndio.
Ukiweka dua sana na sala, yani tarehe 9 dua na sala ziongezeke ile sawa sawa, na imani kabisa. Target yetu ilikuwa tupate magoli at least moja, lakini bahati haikuwa yetu, tumekosa goli nyingi, na ukiangalia wametufunga goli 2, lakini mimi najua kwa timu yetu ya Simba Sports na ubaya ubwela wetu tunaokuaga nao hasa tunapokuta timu zinapokuja pale kwetu. Na kitu ninachotaka kuambia wana Simba wenzangu, kwanza nawapenda sana wana Simba wenzangu, hilo moja.
Ndio.
Pili, wana Simba wenzangu, huku ugenini mimi nimeona kumbe mazingira ugenini yako kwa staili ya ubaya ubwela. Bendera tulizoingia nazo sisi uwanjani ilikuwa lazima utoe ule mti ambao kwa ajili ya kuja kuishangilia bendera. Hii kwetu sisi tumetoa, lakini kwa wenzetu wameruhusiwa kuingia na hivyo vitu. Kingine, ukiwa na tiketi yako, hasa ukitaka kuja kukaa upande wetu, unaambiwa lazima uwe na pasipoti, ili wakae walizingatie kwamba wenzetu ukienda nje ndio jinsi wanachotufanyia hicho. Lakini sisi kwa vile Simba tushakuwa timu moja kubwa, kwa vile mimi sija kusafiri safari ndefu kama hizo aeroplane, kilomita sio milioni ngapi kusawa kutoka usawa wa bahari, nimekuja kuyaona hapa Misri. Lakini yote kwa yote nashukuru mashabiki wenzangu ambao nao tupata bahati ya kuja huku na hata wale ambao waliokuwepo huku. Maanake kuja huku bro sio mbali, dola 700 si masiala na visa.
750 milioni 2 na
Sasa ujiziki familia yako iambie bwana, nachukua hela au na familia inakupa hii, inakuchangia ile, inakupa ile, mpaka unakuja kusafiri namna hii. Nachotaka kuambia wana Simba wenzangu hasa tujipange kisawasawa, tuhakikishe tarehe 9 tunakwenda nusu fainali. Uwezo tunao, kikosi tunacho, technical bench tunalo, mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu naye kama unavyomuona yupo kamili gado. Na jana, amini msiamini, nataka nikupeni wana Simba wenzangu faida. Jana nilimuona Mangungu mimi akihangaika ili mradi Simba ishinde.
kwa dua na sala zake zote. Bwana Mangungu, Murtaza Mangungu, kweli mwenyekiti tumepata. Nachowaambia wana Simba zangu, dua na sala ndio kitu cha muhimu. Wana Simba tulikuja wote. Nimemwona kaka Idi Kajuna, nimemwona kaka Mflei, tumemwona mzee wetu wa Ubaya Ubwela, mzee Azim naye kaja naye nimemwona mzee Azim. Unajua ilipo Simba naye si upo mzee wetu, kwa wale tunamkumbuka miaka ya zamani mzee Azim akiwaga sehemu basi kuna kuwaga hamna baya. Kwa hiyo unachotaka kuambia wana Simba zangu, nachosisitiza, narudia tena, dua na sala, Mwarabu Lupaso asitoke. Lolote utakaloweza, kama umechukua chumvi umerusha upande wa kule tupate matokeo sawa, umekunywa maji mengi timu yetu ipate matokeo sawa. Japo kuna kitu sikipendi kwamba ulewe ndio timu ishinde sawa, lakini kama utakunywa kunywa, mradi Simba ipate kushinda. Fanya lolote lile, twende nusu fainali, tuna mnayo nusu fainali bro.
Ampendi kuchekwa tena.
Itakuwa ngumu na slogan yetu ya Ubaya Ubwela. Hiyo mechi tutakuwa sisi ndio watawala wakubwa wa hiyo mechi, wana Simba wapenzi na wanachama wote na mashabiki wa football. Hiyo mechi ni yetu
Kwa hiyo inabidi Mwarabu afe kipindi cha kwanza tu. Afe.
bro. Kabla dakika 15 au ya chache ya tatu na kijipindua na kula wiki.
Anababuka tu.
Simba uwezo wa kupiga wale wiki tunazo. Mimi na imani wana Simba na wajua hawajawahi kuniangusha kwenye swala hili hapa ambalo nikiwaomba hili huwa hawaniangushi hata mara moja. Japo Hamisi wa Zanzibar hilo analijua, najua atakuja na kila kitu kutoka Zanzibar, analijua. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yoyote hapo. Mao Kigamboni kakaangu naelewa atalifanya hilo vizuri, bila kumsahau kakaangu kipenzi mzee wa kanzu nyeupe Hamis Kondo, ana baya. Nachotaka kumwambia kwamba Mungu sio baba Aziza, yani nikimaanisha kwamba Mungu sio baba, sio kwamba Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ndio baba Aziza huyo. Wanachosema Hamis Kondo mzee wa kanzu nyeupe anaelewa. Kwa hiyo target yetu wana Simba ni kupata matokeo. Ubaya ubwela huko pale pale. Nataka wanatanga nao waje. Mheshimiwa Jafari Mgamba Kubecha, DC mkuu wa wilaya ya Tanga mjini, njoo Lupaso, waambie wanatanga wako nao waje. Kama utakuja na nazi nyingi waje, ili tupate matokeo. Ubaya
Nazi ya kutafuna au ya kuvunja?
ya kutafuna kama nilivyokula korosho vile. Ubaya ubwela.
Umenishua.
Mshamba elewe.
Shamba?
Mshamba elewe. Kama utakwenda kwa bulldozer sawa. Tunataka sawa, tupate matokeo.
Kama utakwenda kwa bulldozer? Asante sana.
Pamoja pamoja.
Mwamba.
Nendana kama ilivyokuwa Daudi wakati mzazi wake Daudi, mwana wa Yese alivyokuwa anamtuma bwana kaangalie ndugu zako kule wameenda kwenye nani kipindi kile Wafilisti, sasa ndio wanataka ile kufanya vitu vyao, lakini tuache sana, tunaongelea habari ya Musa hapa Misri.
Musa, twende kwa Musa.
Twende kwa Musa. Musa ndani ya Misri anakuwa hana baya, na bila kuitaja Misri, bila kumtaja Musa, hapo Misri haijakamilika.
Ndio.
Unavyojua hizo amri 10 hapa hapa Misri ndio chimbuko lake.
Ndio.
Jesus wakati Herode, kipindi kile Herode unajua ni tawala tawala kama unavyoona Farao, tawala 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 Herode yule nani jina kidogo limenitoka, Herode yule zamu yake ilipofikia kwamba baada ya kuona kwamba kuambiwa kutakuwa kila mzaliwa kuna mtoto atazaliwa wa kiume atakuja kwa tight, yani kwa atakuwa anampokonya ufalme wake. Akatoa amri wakunga wa pale wote wawaue watoto wote wale wa kiume. Ukizaliwa wa kiume wanakuua. Basi yeye alivyozaliwa pale tena alizaliwa Jesus kwenye mazingira ya wakiwa kama wageni, walikuwa wanakwenda pale kote kulijaa. Kazaliwa kwenye zizi la ng'ombe.
Zizi la ng'ombe.
Kuzaliwa Jesus, Yusufu mfanyakazi akaona haiwezekaniki, na mkewe Mariam tumpeleke Misri mpaka muda ukifika watarudi. Bwana wakaja zao nao Misri. Musa chimbuko lake, chimbuko la Musa na hivyo hivyo katika kuzaliwa zaliwa watoto wa kiume pale bana wa Israeli hapa, hiyo wapi hapa hapa Misri.
Ndio.
Waisraeli mbona wako wengi wanajenga sana, unasikia mapiramidi wa Israeli ndio walikuwa wanajenga na walikuwa na nguvu, kwa nguvu za Mungu Waisraeli wamejenga jenga vitu vingi na nini. Bwana Waisraeli mbona kama kila kitu ukienda wao, kila kitu wao. Basi Musa na ile lile akaenda kwa mkewe, kwa mkwewe, alienda kama kuomba kazi, akapata kazi kama ya kuchunga chunga tu namna. Ana ile lile maskini ya Mungu anachunga, naona moto unawaka. Na Musa paka anakwenda kwa mkwewe, wakati yeye mazingira aliozaliwa na nini, wakati anaishi mazingira yale ya Farao kipindi kile, akaona wanagombana Waisraeli kwa Waisraeli, akaingilia kati katika ugomvi, yeye Musa akapiga magumi akamuua Misri mmoja hapo.
Ndio.
Musa alivyo sasa alivyomuona kenda siku hiyo kakuta Israeli wanataka kutofautiana kwamba leo kila kwa wewe mbona ulimuua hapa Misri, akaona itelesha kwa hatari. Akatoka lile eneo hapa hapa Misri akaenda eneo lingine. Kwenda eneo lingine ndani ya Misri, lakini enda pale akapata huku na kona, katika kwenda kwake akaenda kukuta madada fulani wanachota chota maji katika visima.
Ndio.
Kuwaona wale madada akaona wasaidie haraka haraka. Sasa yule dada katika kusaidia saidia, wewe wapi huko, akaelezea bwana hivi na hivi. Mmoja akaenda kwa babake, mbona umerudi haraka, kuna mtu kasaidia kamleteni. Kuletwa pale bwana vipi? Kuna kule akapata kazi ya uchungaji. Kuchunga nini?
No.
Wanyama.
Wanyama.
Unajua Israeli hapa Misri walikuwa wamefanya kila kitu unachokijua yeye. Unajua wale ni wachapakazi wa Misri. Basi huku na kule kuko hamna jinsi pale. Musa ndo mara una kijiti kina waka moto. Mara sikia sauti akapata wenge kidogo Musa. Musa mara kwanza Musa, Musa vua viatu vyako kwa maana hapa ni mahali patakatifu. Yale kimaanisha kwamba atubu dhambi zake zile za kuua wakati anamuua Misri kule.
Ndio. Ndio.
Basi kuna kule pale Musa hivi akambia, bwana nataka uende ukawakomboe watu wangu kwa Farao. Musa mimi kwanza nafanya kazi tu kule charibu, alafu tena Mungu ananiambia vitu kama hivi itakuwaje? Yaani Musa uamini akamwambia, kule unamweza. Tenda mimi na nini, huyu ana kila kitu anaonyesha, akamwambia hapo una nini mkononi? Ana fimbo, tupe chini. Kutupa chini kama nyoka, akamwambia, nyoka kama. Kwa hiyo bwana Mwamposa kama Mwamposa na mitume wote, mimi bwana na wakubali. Kwanza wanaongelea neno la Mungu, na ili kutaka kuini uwajue sana viongozi wanamtaja Mungu, na nabii wa kweli kwa maelezo ya Jesus utamtambua kwa matendo yake. Kishamtambua kwa matendo yake unakwenda. Kwa ndio nachoambia wana Simba wenzangu wanaoshiriki ibada kwa kina Mwamposa, kwa Mwamposa bulldozer, basi waendelee kuiombea vile vile na timu yetu ya Simba Sports, tupate matokeo kwa mechi yetu ya tarehe 9.
Bulldozer ya Simba.
Mwamposa anabaya.
Na nikwambie tu Jumapili hii bwana, kuna kuwepo na kongamano kubwa ameliandaa la kwenda kuchovya miguu kwenye mafuta ya upako. Watu wengi wakisikia mafuta ya upako hawaelewi. Kwenye maandiko mafuta ya upako yapo hayapo?
Kwenye maandiko mafuta ya upako yapo.
Ndio.
Kwenye maandiko mafuta yapo, kuna maji yapo, maji, mafuta, vyote vipo. Inategemea unasoma Bible kwa staili gani.
Unapochovya miguu kwenye mafuta ya upako, wanasema miguu yako inakuwa chuma na shaba. Kwa maana makomeo yako inakuwa chuma na shaba. Pale ambapo ni pagumu kupitika, unapita kwa urahisi. Lakini wana Simba wengi, hata wachezaji sasa wanafika pale. Sio tu Simba, vilabu vingi wachezaji pia wanafika pale Kawe Tanganyika Packers kwa ajili ya kukombolewa nyayo. Nyayo zinakuwa zinachukuliwa kwa sababu watu wanasema wanaondoa, wakikanyaga tu wanachukua, alafu wanaenda kufanyia mambo yao. Lakini mtumishi wa Mungu, Mungu amempa hiyo karama na amempa hiyo neema ya kuendelea kuwafungua watu wengi. Unawaambia nini watu kwa ajili ya ibada ya Jumapili, kwa ajili ya kwenda kuchovya miguu kwenye mafuta upako Kawe Tanganyika Packers?
Unajua ukiangalia hata wanafunzi wa Jesus kila mmoja na staili yake. Kwa hiyo
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.